Kukuheshimisha. Asubuhi yako inakuja. Nataka nikwambie mapambazuko yanakuja. Yamkini unalia na bosi wako, yamkini unalia na mazingira ulio nayo. Hebu mwamini tu Mungu, atawajulisha ya kwamba amekupaka mafuta, atawajulisha ya kwamba yuko kazini, atawajulisha ya kwamba hajakusahau. Ni kitambo tu ambacho unapita. Haleluya! Nimeshazungumza, unawaombea wengine ndoa zao zinasimama, lakini ndoa yako bado ni songo mbingo, ndoa yako bado ni jehanamu ndogo. Ninataka nikutie moyo mpendwa katika Bwana. Tumemwona Mungu anayekarabati ndoa, ndoa zilizokuwa zimelaluka. Bwana alirejesha ndoa zetu akapiga saluti. Na mimi nataka nikwambie hivi, ninawaambia enyi wanandoa mnisikilize, ya kwamba nilipita katika kipindi kigumu na mume wangu aliweza kunisahau, lakini Bwana alipomrejesha ikawa paradiso. Na leo hii nataka niwaambie ya kwamba iko paradiso inakuja, mapambazuko yako yanakuja. Yesu lazima akuhudumie, Yesu lazima akutendee. Unapoona usiku unaingia kwako wewe usihangaike, mwanaume Yesu yuko kazini, yeye kwako kutakucha tu. Tutaona ukiimba nyimbo mpya, tutaona ukicheka, tutaona utasema Bwana amenikumbuka, utasema Yesu anakumbuka tena. Ni Mungu wa wote, ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka, ambaye hawezi kukusahau katika biashara yako, hata kusahau katika mahusiano yako. Kijana wangu, ninataka nikwambie binti yangu ambao umesema mama, mimi nataka mchumba mwema, wewe subiri tu, mngoje Bwana. Yeye aliyekumba amekumbia na mwenza wako, atakuleta mtu sahihi kwako, atamleta. Hawa wote wanapita, acha wapite tu, hao sio wa kwako. Aliye wa kwako hakuna wezaye kukunyang'anya. Wewe dumu katika misingi ya Mungu. Ukidumu katika misingi ya Mungu, Mungu yuko kazini kwa ajili ya baraka zako, na akishafungua milango hakuna wezaye kuizuia hiyo milango. Huduma yako Bwana kishainua, hakuna wezaye kuistopisha. I glorify, ninamrudishia Mungu utukufu. Utukufu ni wake aliye juu. Yeye ni Mungu, ni Mungu wa wote. Hata wanaopigana na wewe watapotea, hutawaona tena. Nataka nikwambie watapotea wote ambao wanaleta vizuizi mbele yako. Hata usishindane nao, mtetezi wako yuko hai. Mwambie Bwana Yesu, nimeingia kazini. Mwambie Yesu, niko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Libarikiwe jina la Bwana. Wewe ambaye unazuiwa katika huduma yako, ambaye muda mwingi wanakusonga songa, naomba usifie hapo wala usinyamaze. Mwambie Bwana Yesu, niko mahali hapa, na yeye anasema mimi siwezi kukusahau, maana nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Yeye yuko ndani yako. Ukisoma kitabu cha Yohana, ni Yohana 14 na mstari wa kwanza, Yohana Mtakatifu 14 mstari wa kwanza unasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu. Huyo ni Yesu. Yesu yuko pamoja na wanafunzi wake, akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Halo. Kama yangelikuwa machache ningeliwaambia. Akasema kama yasingelikuwepo ningewaambia, maana yeye ni kweli. Yohana 17:17 anasema yeye ni kweli na anaishuhudia hiyo kweli. Na tunatembea katika kweli. Hiyo ni Yohana 17:17. Yeye ni kweli na katika kweli tunamshuhudia kweli yote. Sasa anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama yasingelikuwepo ningeshawaambia. Ninaenda ili niwaandalie mahali, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Glory. Haleluya, wana wa Jehova. Alipo Yesu tupo. Ndio maana tuko mahali hapa, tuko na Baba. Hajatuacha yatima. Akasema ya kwamba sintawaacha yatima, nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Na kwa jinsi amesema ya kwamba yeye yuko kutuandalia mahali sahihi, na kama anatuandalia mahali sahihi, tunajua alipo yeye yupo, alipo yeye na sisi tupo, yeye alipo tupo. Niko kwenye madhabahu hii yupo, hata wewe hapo ulipo, maadamu kimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, yeye yuko pamoja na wewe. Anasema sintawaacha wakiwa wala sintawaacha yatima, mimi niko pamoja na ninyi, mimi ni baba yenu nanyi ni wanangu. Tumekwenda kwa Baba aliye juu, ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Na wewe nataka nikwambie, haya yote unayoyapitia, hiyo dhiki unayoipitia isikupe shida. Pambazuko lako linakuja, asubuhi njema inakuja, utacheka mpendwa, hata jino la Krismasi wataona ya kwamba wewe umefika mahali pa amani. Vitu vyako vitazaliwa upya. Haleluya, vitu vyako vitazaliwa upya. Hutakufa hivyo ulivyo.
Kataa, waambie mimi nitaishi, nitaishi nisimulie matendo makuu ya Mungu. Haijalishi ya kwamba upo kwenye giza totoro, hilo giza totoro kuna pambazuka. Nyakati zako zinakujia, maisha yako yanakujia, vitu vyako vinakujia. Ndio maana yeye Mungu pekee amesema, wewe sijakusahau wala hujabaki peke yako, nipo ninakuona katika jaribu lako, nakuona katika biashara yako, ninakuona katika pagumu unapopitia, katika uchumi unaopitia. Sayuni akasema ya kwamba Mungu ameniacha, Jehova amenisahau. Haleluya, haleluya, wana wa Jehova. Yesu hawezi kukusahau wewe, akusahau amkumbuke nani? Amekuja duniani, ametuhurumia wanadamu, ameacha enzi na utukufu mbinguni ili atutafute sisi tulio wenye dhambi, tuliozaliwa kwa damu na nyama. Akatuleta katika ukombozi wake, akatuleta katika ufalme wake, akatupa majina makubwa mno, akatuheshimisha, akasema mliokuwa mbali leo hii mmekuwa uzao wa kifalme, mmekuwa uzao wa kifalme. Naam, kama wewe ni uzao wa kifalme, tunajua tunaye mfalme wa falme, tunaye Mungu wa miungu, anayerejesha vitu vyetu, anayerejesha baraka zetu, anarejesha vyao vyetu. I glorify. Nimemwona Mungu ambaye anafedhehesha maadui, nimemwona Mungu ambaye anarejesha vitu vyetu. Akurejeshe, ninatamka kurejeshewa kwako, ukarejeshewe amani. Mpendwa, hebu jikubali hivyo ulivyo, mwambie mimi ni Mungu, na kama Mungu yuko upande wako, mwambie ya kwamba mimi ni Mungu kwa sababu Mungu alishaniumba na mimi niko sampo ya Mungu, na mimi kama ni Mungu na ndiye atakayenihudumia Mungu aliyeniita, kwa sababu yeye Mungu ameniumba kwa mfano wake, na kama ameniumba kwa mfano wake, kumbe na mimi nataka kusimama katikati ya uungu wake aliyoniumba mimi, na kama ameniumba mimi, ninasimama katika uungu wake. Vitu vyote alivyonipa ni mali yangu na ni mali yangu halali. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Usifadhaike. Yesu alipo ndipo na wewe utakapokuwepo. Yesu alipo ndipo na wewe utakapotembea. Yesu atakapokuwepo yuko pamoja na wewe. Cha msingi, achilia mambo yako yote, salimisha maisha yako, amini ya kwamba Yesu yuko kazini, amini ya kwamba yeye atakuvusha, hatakuacha hivyo ulivyo, hatakuacha mpendwa. Naomba nimalizie mstari ule wa 26. 26 hiyo hiyo Isaya 49 ni mstari wa mwisho ule wa 26. Anasema hivi, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi ya Yakobo. Narudia huo mstari. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni mwokozi wako na ni mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Nani apinge? Nani azuie? Bwana ameniambia hivi, mimi Paulina, wote wanaonionea mimi nimekuja kwenye madhabahu hii ili nimtangaze Bwana. Nimeenda kazini kwangu nifanye kazi zangu halali. Nimeingia kwenye ndoa yangu halali. Nimezaa watoto wangu halali. Natafuta biashara zangu halali. Nina uchumi wangu halali. Nina maisha yangu halali. Ole wake anayeshindana nami. Nimeamua kumtumikia Mungu halali. Ole, nasema ole. Maana nasema ya kwamba na hawa wanaokuonea nitawalisha nyama zao wenyewe. Yeyote ambaye amepanga njama juu yako, usishindane naye. Mtetezi wako yu hai. Mtetezi wako yuko kazini. Ni nani ya kudharau? Heshima yangu imerudi. Furaha yangu imerudi. Kicheko changu kimerudi. Huduma yangu imerudi. Baraka zangu zimerudi. Ni nani asimame mbele yangu? Ni Mnazarayo pekee aliyeniita nimtumikie. Kwa hiyo na wewe nakutia moyo ya kwamba umekuja wakati huu ambao umetenga muda wako uweze kusikiliza neno hili, ya kwamba Yesu yuko kazini kwa ajili ya maisha yako. Amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Anakujua kuketi kwako, anajua kuishi kwako, anayajua maisha yako, anaijua haja yako, anaijua shida yako. Miaka ya kuishi kwako wewe iko mikononi mwake. Naam, na kuta zako ziko daima kwake. Na nini nataka nikwambie? Usifadhaike wala usifadhaishwe kwa lolote na kwa chochote. Wote wanaokuonea Atawalisha nyama zao. Waliochimba makaburi kwa ajili yako watatumbukia wenyewe. Wanaokuombea laana, ninageuza laana kwao. Wanaoendelea kukuchimbia mashimo, ninatangaza waingie kaburini kabla yako. Utaona maadui zako akimaliza vibaya. Wale wote wanaokuotea vibaya, ninatangaza iwe misiba kwao, natangaza iwe magonjwa kwao, natangaza ziwe laana kwao, kwa sababu Mungu yuko katikati yako na hakuna anayeweza kuzuia mpango wake. Mungu hawezi kuzuilika, kusudi la Jehova haliwezi kuzuilika. Kawaulize Wayahudi, Wayahudi Bwana walipomchinja mwanaume Yesu, wakamuingiza kule ndani, wakajua wameshamaliza kazi, wakaweka na jiwe kubwa kubwa, wakaweka makamanda wa nyota kubwa kubwa, wakajua wanaweza kuzuia mpango wa Mungu, wakaweka wenye mitutu mikubwa na mikombola, wakajua huyu ni mjanja, watakuja kumuiba. Lakini mwanaume Yesu yule Mungu alipoteremsha nguvu yake ili amtoe mwanaume Yesu kaburini, nataka nikwambie, walikuwa kama wafu, na silaha zao hazikuwasaidia, wala nyota zao hazikuwasaidia, wala mavazi yao hayakuwasaidia, wala mavazi yao hayakuwasaidia, wala vyao vyao havikuwasaidia. Walitetemeka wakawa kama wafu, wote walidondoka chini wakapiga saluti. Yesu mwanaume akiingia kwako, nataka nikwambie ndani ya jioni ya leo ya kwamba vinyamkela vitatetemeka, mapepo yatatetemeka, makaburi yatakuachia, hizo laana lazima zikuachie, hizo mauti lazima zikuachie, hayo makaburi lazima yakuachie, huo maskini unakuachia. Mpango wa Mungu hauwezi kuzuilika. Haleluya wana wa Jehova, haleluya wana wa Mungu. Mpango wa Mungu hauwezi kuzuilika. Mungu hazuiliki kwa chochote, kwa lolote wa... Naam, ndiyo maana anasema kiingia mwanaume hawezi kuzuilika. Amekuchora kwenye vitanga vyake, amekuchora kwenye mikono yake, anakujua kuketi kwako. Usihofu kwa lolote. Ninatangaza kufunguliwa kwako, natangaza kuachiliwa kwako. Inuka hapo ulipo, usibaki kulialia, usibaki kuomboleza. Geuza kibao kwao, mauti ikawe juu yao, laana zikawe juu yao, wakashindwe wenyewe. Kwa jina la Yesu ninakutabiria wewe ambaye kwa muda huu umelia vyatosha, inuka, futa machozi, futa machozi. Yesu yuko kazini. Futa machozi, yuko kazini. Aliyekuleta yuko kazini, aliyekukomboa yuko kazini, aliyekupa cheo yuko kazini, aliyekupa mme yuko kazini, aliyekupa watoto yuko kazini. Mwambie Bwana Yesu, nimeshajua ya kwamba hujaniacha. Najua Jehova upo kazini, najua umenirejeshea. Uwalishe nyama zao. Amesema nitawalisha nyama zao, watakunywa damu zao, tena hizo damu zao watalewa nazo. Mimi nataka nikwambie, walisema tatangulia, watatangulia wenyewe, na atajulikana Mungu Baba atateta na wanaoteta na wewe, atapigana wanaopigana na huduma yako, atapigana wanaopigana na kanisa lako, atapigana wanaopigana na jimbo lako, atapigana na wanaopigana na taifa lako, atapigana na wanaopigana na kazi yako, maana atawalewesha kwa damu zao. Wachimbe mashimo watatumbukia. Hatulali leo kaburini. Ninatangaza kuachiliwa kwako, wewe ambao umefedheheshwa sana, wewe ambao umelizwa sana, wewe ambao umeumizwa sana, ninakukanda hiyo vidonda. Inuka dakika hizi, ninakupaka mafuta mabichi kwa jina la Yesu. Inuka hapo ulipo, inuka, usilelie, ni saa yako ya kutembea. Akasema ya kwamba nitawalisha kwa nyama zao wenyewe na kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi ni Bwana. Na mimi natamka kwako, ijulikane leo ya kwamba Mungu ameshakuita, na ijulikane leo ya kwamba Mungu ameshakutambua, na ijulikane leo ya kwamba Mungu anarejesha baraka zako, na ijulikane leo ya kwamba Bwana yuko kazini. Amesema ya kwamba na watu wote wenye mwili watajua ya kwamba mimi ni Bwana na ni Mwokozi wako na ni mkombozi. Ni saa ya ukombozi. Ninakomboa baraka zako huko uliko, nakomboa maisha yako ulio nayo, nakomboa vitu vyako vilivyoibiwa, nakomboa miaka yako inarejeshwa, miaka iliyoliwa na tunutu, miaka iliyoliwa na palale, miaka uliolia sana, ninakurejeshea kwa jina la Yesu. Pokea miaka yako wewe, pokea uzima wako hapo hapo ulipo, anza kutembea kwenye baraka zako, maana Bwana anasema ya kwamba wote watajua mimi ni mkombozi. Tunakomboa baraka zetu, huduma zetu na watoto wetu na kila tulicho nacho. Hatuachi kwa Farao, hatuachi kitu, tunaondoka na vitu vyetu, hatumwachii shetani. Haleluya, wana wa Jehova. Bwana amesema na Na dunia nzima itajua ya kwamba mimi ni mkombozi wako, mimi ndiye mwokozi wako, mimi ndiye kimbilio lako, na mimi ninatangaza kwamba yuko Mungu. Pambazuko lako na lipambazuke ndani ya muda huu, yoyote yaliyokuwa yamezuilika kwako yakafunguliwe, ukatembee katika baraka zako. Haleluya, mwana wa Jehova. Ubarikiwe na Jehova. Mungu awabariki sana. Wewe unayesema ya kwamba nimesikia neno hili, ni saa yangu ya ukombozi, ni saa yangu ya kukombolewa, ili Bwana walishe nyama zao. Waliotegemea nyama yako ioze, wataoza, wewe utadunda ndani ya Yesu. Hapo hapo ulipo nasema utadunda ndani ya Yesu. Nifuatishe maneno haya ambayo uko tayari kukombolewa. Yesu, nimesikia neno lako la uzima, ninaomba unikomboe. Futa jina langu kuzimu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Niko tayari kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea wokovu. Uliye na shida, fuatisha maneno haya, gusa kifua chako tu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa upo kazini. Sayuni aliposema umenisahau, ukasema sijakusahau. Ninawaleta watu wako kwako, umewachora katika kitanga cha mikono yako. Ninawakabidhi kwako na vitu vyao. Baba, dhihirika na jidhihirishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inuka hapo ulipoachiliwa na vitu vyako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninakukomboa by fire by force. Inuka na baraka zako, upokee mkombozi wako yuko kazini kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu awabariki sana watumishi wa Mungu. Muda wangu ndo huo na dakika zangu ndo zimeyoyoma, na zaidi ya yote ni mpendwa mwinjilisti Paulina Kalonge kutoka madhabahu ya Light Church of God. Tuko hapa jijini Mbeya. Tuko pale kata ya Uyole. Ukishuka Uyole ya kati unatukuta hapo, tunadunda kumtumikia Mungu. Tunawakaribisha wote katika ibada zetu za katikati. Tunayo mafunzo ya Biblia ni Jumanne saa 10, alafu na ibada ya maombezi ni Ijumaa saa 10 mpaka saa 12. Kesho tunayo ibada kuanzia saa 3 mpaka saa 7 na saa 10 mpaka saa 12. Mnakaribishwa watu wote. Mungu mtenda miujiza awabariki. Namba zangu za